Yote unaingia kwenye msimu wa kihistoria kwenye klabu yetu ya Yanga.
Mm.
Mafanikio tuliyopata yanasukuma historia yetu. Mafanikio tuliyopata yanasukuma historia yetu ya hili jambo ambalo tunalizungumza kwa maana kuwa msimu wa kihistoria.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini utendaji kuielekea hiyo historia ni historia pia.
Yeah.
Mambo tuliyopitia kwenye kuitengeneza historia ni historia pia. Jana nilikuwa mahala nikawa nawaambia watu msimu ulivyoanza, kama kuna watu waliamini Yanga ingemaliza msimu na mataji matano, wakose taji moja katika mashindano sita ambao wameshiriki msimu huu, pengine watu hao walikuwa wawili tu.
Mm.
Pengine alikuwa ni Ghalib na Engineer peke yake ndio walikuwa wanaamini.
Peke yao.
Kwa msimu ulivyoanza na msimu katikati ulivyokwenda na tulivyomaliza.
Yeah.
Sisi baada ya kujenga timu tu, timu imemaliza kusajiliwa, hatujacheza mechi hata moja.
Mm.
Timu yetu ilianza kukosolewa.
Yeah.
Sio, yaani timu imesajiliwa tu, haijaonekana ikaanza kuchambwa. Timu imekusanya vikongwe. Yanga wamesajili vikongwe wazee, tutawapima umri, mara sijui wastaafu, mara nini, maneno kibao.
Mm.
Tukamchukua Prince Mpumelelo Dube, tukaambia amechukua mtu wa kushinda hospitali, mchezaji anatembea na drip.
Mm. Mm.
Yaani hawajaonekana. Tukaanza kupelekewa moto. Msimu huu, unajua ni sign kwamba mnaingia kwenye vita.
Yeah. Yeah.
Na maana yake tumechukua makombe hatu mfululizo mwaka wa 4, watu walikuwa wamejiandaa Yanga ishuke. Sasa tulianza msimu kwenye tempo ya juu sana, nyie mmekuwa shahidi. Cheza mechi pale na Augsburg South Africa, tumepishana nao wale Wajerumani. Nipe nikupe, tukafungwa 2-1.
Toyota hiyo.
Toyota. Ilikuwa mechi ya Mpumalanga Cup.
Mpumalanga.
Baada hapo tukacheza na wale TS Galaxy.
Yeah.
Tukarudi sasa kucheza huku kwenye Toyota.
Mm.
Tukachukua Toyota, tumerudi hapa kwenye ngao ya jamii, tumempiga Azam Simba kwenye nusu, tumempiga Azam goli 4 finali. Hiyo ni piki ya juu unajua, yani kwenye pre-season unakuja afu unaanza msimu kwenye ngao, unaanza kwenye piki ya juu, Dube anafunga, muda kachangamka, sijui Max, yani kila kitu kiko sawa.
Mm.
Tunaanza msimu mechi ya kwanza na Kagera Sugar.
Ugenini.
Tafuta goli kama tunatafuta riziki. Goli gumu kweli kupatikana yani.
Mm.
Gumu. Pata ushindi wa goli 2-0, lakini ile mechi man of the match anakuwa Kapama.
Mm.
Kama Yanga tulifunga magoli yasiyoeleweka mpaka wameshindwa kujua tumpeje nani man of the match hapa.
Yeah.
Kosa magoli mengi kweli. Baada ya pale tunacheza mechi na Ken Gold 1-0 kwa tabu.
Mm.
Cheza kimataifa na wale wahudumu wa benki wale sio makeshia wale.
CBE.
CBE.
Tabu kweli kweli, tunafunga 1-0 kule.
Mm.
Mambo kama yakaanza kuchange hivi.
Mm.
Umeelewa?
Upepo ukabadilika.
Umeona kama timu ina struggle, wakati timu ilianza vizuri afu timu kama inaanza kustruggle hivi. Umeelewa?
Yeah.
Ndio unajua Irene, ukiishi kwingi unaona mengi.
Yeah.
Tuliyaona mengi sana sisi pale mwanzoni, mengi sana. Mwenyezi Mungu shahidi, mengi sana.
Mm.
Tukaenda pale tukakutana na hawa Zanzibar, Singida.
Kwa Mbinda.
Meuma sana meno.
Mm.
Tushadanganyana huko Singida kwamba mwaka huu Yanga hatuelezi kitu. 1-0 kwa tabu.
Yeah.
Maana ile mechi kiukweli tulitegemea, unasema kwa lugha ya mpira, uchawi wa Profesa Pacome sisi kupata matokeo.
Mm.
Mechi ilikuwa ishanuna ile.
Magoli halina hata assist.
Unaelewa?
Mm.
Goli yani kachukua mwenyewe pap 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 pap, pap kakevu mbali kamba.
Yeah.
Kwa kushtukiza.
Unaelewa? Yaani ni zile wanasema zile magical moment
Mm.
Afu mtu anasema Singida tawi la Yanga.
ambazo zinatokea kwenye game.
Watu hawaelewi.
Sasa nyie sio tawi bwana. Tawi si tunalo jirani tu Msimbazi hapo.
Watu hawaelewi. Haijawahi kuwa mechi rahisi ya Singida na Yanga.
Tumetoka pale tukaja kufungwa na Azam.
Mm.
Bismillah, kufungwa na Azam, kadi nyekundu ya Baka ikasemekana kama ndio ilibadilisha mchezo.
Yeah.
Lakini mechi ya Tabora ikatuonyesha panapovuja.
Wapi?
Kwamba bwana nyie juzi moshi ulikuwa unafuka. Sasa moto ndio huu. Unajua moshi ukifuka kwenye nyumba hapa mnaanza kutafuta.
Hivi uliamini ile siku mechi inaisha 3?
Kuna picha moja nilipigwa ile mechi na ilitrend sana. Kuna picha nilipigwa ile mechi, nimekaa na Walter Harrison, tumekaa nyuma uwanja wa Chamazi. Mimi tumekaa na Walter lakini ni watu kama hatujuani yani, ni kama watu wapya hivi.
Mm.
Tumenuna vibaya mno.
Mm.
Jumatatu tunakufa na Tabora. Lakini sasa pale ndo palitupa fursa kukaa chini na kutafakari msimu wetu ulivyoanza na msimu unavyoendelea. Unajua msimu unaanza, kama mnakumbuka, si mpaka tunacheza na Tabora, difference ya point Yanga na Simba ilikuwa point 5 kama sikosei, 5-4 hivi. Gap ilikuwa kubwa.
Mm.
Gap ilikuwa kubwa. Lakini inafika pale unaambiwa gap imekatika. Gap imekatika yote.
Mm.
Unaelewa? Yaani fumba na kufumbua mechi mbili Yanga imepoteza point 6.
Yeah.
Simba anarudi kileleni kwa pointi 1. Sio jambo la bahati mbaya, ni jambo la kushtua kabisa, unaelewa?
Yeah.
Ndio tuliketi chini sasa kufanya tathmini yetu vizuri. Mbele hapo inakuja Champions League group stage. Al Hilal Omdurman wa kwanza anakuja kwa Mkapa. Shatoka kucheza chezea hapa Tabora, alafu mnaambiwa anakuja pa Ibenge yupo na Kulibali.
Na mlikuwa mshafanya mabadiliko ya kocha?
Sasa ndo tathmini ilianzia hapo. Yaani tathmini ya mechi ya Tabora ndio ilitupelekea mabadiliko yote uliyoyaona. Na ndio ilikuwa turning point ya Yanga.
Okay.
To be honest, ilikuwa turning point sababu niliona sura za viongozi wa kweli wa mpira. That moment niliona Yanga na viongozi kweli. Baada ya mechi ile ya Tabora imeisha, usiku ule ule kamati tendaji ya Yanga ilikutana. Usiku ule ule hamna aliyekwenda kulala. Sisi watendaji, taarifa yako ikihitajika usiku ule utaipeleka. Wewe sijui ni mtu wa mashindano, watu wanataka tathmini, unatakiwa upeleke. Yaani hakuna discussion kwa nimechoka, hakuna. Yanga haina kuchoka. Kwa hiyo usiku ule ule tathmini ilianza. Kama kilifanyia kama siku 3-4 hivi cha tathmini. Msimu ulivyoanza na msimu ulivyoendelea.
Yeah.
Tukasema msimu huu tuna msimu na dalili mbaya. Tusipobadilisha vitu viwili vitatu hapa mambo yatakuwa magumu. Kwa sababu unajua nimetumia neno zuri hapa, mechi ya Tabora ilituonyesha panapovuja.
Yeah.
Ukishaona panapovuja kinachofuatia ni nini? Kuziba. Lazima uzibe ili pasivuje tena.
Pasivuje tena.
Kwa hiyo tulianza kuziba sasa hayo matundu ambayo yalikuwa yanavujisha maji yanaingia ndani. Kwa hiyo tulifanikiwa, shukuru Mwenyezi Mungu sababu viongozi walisimama imara, yalipohitajika maamuzi magumu kufanyika yalifanyika.
Yalifanyika.
Na engineer na kauli yake moja ananiambiaga, mimi wana Yanga wote hapa zaidi ya milioni 30 40 ambao wananiamini kama kiongozi. Hawaniamini mimi kwa ajili ya kufunga magoli. Yaani mimi sijaitwa hapa Yanga kwa ajili ya kudaa kama Diarra. Mimi kazi yangu ni maamuzi for the interest ya taasisi. Yaani taasisi ikiwa inataka interest hii, mwenye kufanya decision ni engineer na kamati yake ya utendaji. Hakuna mtu mwingine, ndio maana amechaguliwa huko pale. Kwa hiyo akaniambia mimi siwezi kukaa hapa alafu taasisi inakwenda shimoni, mimi naogopa kufanya maamuzi. Hakuna maana mimi kuwa kiongozi. I have to make decision for the interest of hii klabu yetu. Kafanya maamuzi magumu. Fanya maamuzi magumu. Kuna mengine yalifanyika maamuzi magumu ya ndani ambayo hatukuwahi kuyatoa hayo.
Na alikuwa kwenye media kwa public.
Nyie mliona tu kocha sio kaondoka. Kuna maamuzi mengine magumu yalifanyika ndani humu. Magumu kweli kweli. Sisi ambao tulikuwa tupo tulikuwa tunaona maamuzi magumu yalifanyika ndani. Lengo ni kushape timu ikae vizuri. Mpaka anakuja Ramovic anaingia kwenye timu, maana yake tulishafanya vitu vingi na watu walishakubaliana kwamba kocha anakuja mpya na nini. Na one of the challenge ambayo tuliipata kwa Ramovic, alikuja yeye with different style of play kabisa, ambayo ilibidi ahitaji muda kukopi na wale watu ambao yuko nao. Na mimi nimpongeze pia Ramovic, amefanya kazi kubwa kwa sababu alistruggle kwa muda mfupi sana, ambacho sio kitu cha kawaida kwenye football. Mwalimu mwenye style tofauti ukaja kwenye timu alafu ukabadilisha style ya uchezaji na ile kipindi fupi ukaanza kupata matokeo.
Yeah.
Kwa hiyo alipambana sana na yani turning point ya Yanga ilikuwa hapo. Mimi ukiniambia changamoto, huu msimu ulikuwa na changamoto nyingi sana. Nyingi. Hata ilipokuja hili swala la hatuchezi tunacheza. Ilipokuja na lenyewe niliona sura halisi za viongozi wa Yanga Afrika.
Yeah.
Ni viongozi ambao kiukweli Yanga tumebarikiwa sana kuwa nao. Yaani viongozi ambao wanaweza kuriski vitu vingi kwa ajili ya klabu.
Yeah.
Mjue kwa mfano sisi Yanga ukiangalia timu yetu ukiangalia kwenye muundo, kwenye kuanzia baraza la wadhamini, si ndio? Wewe ukija Excom kuna viongozi mule ndani ambao wana majukumu pia ya serikali. Tunaye watu ambao wana majukumu ya serikali, nisiwataje, lakini ni wana majukumu mengine. Lakini unapoleta ule msimamo wa hatuchezi, maana yake wewe unaacha fakta zote nyuma, taasisi inakuwa mbele.
Yeah.
Interest ya Yanga ni kufanikiwa kwenye nini, unaliweka mbele. Kwa hiyo huu ni msimu ambao kama nitapewa nafasi ya kuzungumza, sitaacha kuwazungumzia kwa ukubwa viongozi wa Yanga Afrika, kwa sababu nyakati ngumu walivuka na walivuka kwa maamuzi magumu hii timu iweze kuwa imara. Kwa hiyo tupate muda, siku utapata muda, siku utapata muda wa bao la asubuhi, mnipe muda sasa niwaelezee.
Yeah. Yeah. Wakuja kulielezea ili kwa upana. Yes.
Hata niwaelezee juzi tulivyoenda kumpika huyu bwana hizi goli mbili tulimpika pika vipi. Kwa sababu unajua kila pishi
Na test
lina maandalizi yake. Unaelewa hili pishi la hizi goli mbili za juzi tulilipika vipi?
Sasa.
Vipi kwanza hapo?
Chisawa nimemsikia asubuhi anasema Yanga tulimfungia vioo Mirudi. We bwana we. Nimemsikia hapa asubuhi wakati na drive nakuja hapa.
Yeah.
Sisi kocha wetu, kwa niwaambie hili niseme kabla sijaondoka. Kocha wetu ameondoka kweli. Miloud Hamdi ameondoka na amejiunga na Ismaili ya Misri.
Yeah.
Miloud sisi tulimchukua Singida na tulimchukua kwa mkataba wa muda mfupi, 6 months, kwa sababu tulikuwa tuna malengo ya muda mfupi kwa wakati ule.
Singida.
Kwa sababu Ramovic na yeye pamoja na yote alitufanyia kitendo ambacho kiukweli hakuna ambaye alitegemea. Hii Miloud kuondoka hapa nyinyi mnashtuka.
Na nyinyi si mliwafanyia KMC kwa yule nani?
Ndio maisha ya mpira, yaani maisha ya mpira yako hivi.
Mwalin.
Samaki mkubwa anakula
Yes,
Anamla samaki mdogo.
samaki mdogo. Ndio maisha ya mpira hayo.
No, lazima uwe na muscles kwenye
Umeelewa?
Kwa sababu KMC nao walipiga kelele sana.
Ndio maana siku ambayo sisi kocha wetu ameondoka, niliwaambia kwenye vyombo vya habari kwamba bahari papa amechafua bahari. Kwa hiyo samaki wadogo wadogo either waingie mapangoni wafanye wajifiche. Sasa hawa wakakubali kukaa juu, kwa hiyo tukapita sisi na Miloud Hamdi.
Mkapita na kocha wao.
Yes. Kwa hiyo alivyokuja tulikuwa tuna malengo ya muda mfupi, malengo ya timu itetee mataji yetu. Kwa hiyo tukasema huyu kwa uzoefu ambao yuko nao, mwalimu mwenye uzoefu mkubwa, tumgee malengo haya muda mfupi kwanza atufikishe. Hadi muda umeisha eh?
Yeah, bado dakika 7.
Kwani si tumesema si mkurugenzi si mwenzetu?
17 mpaka dakika 40.
Mpaka dakika 40, sawa.
Si mwenzetu mkurugenzi.
Bado tupo sana isi.
Bado mpo. Yeah.
Ile tuongee kinyumbani sasa hapa.
Ongea mpaka Kilugha leo hapa.
Tukasema tumpe malengo muda mfupi na tumpongeze, ameyafanikisha, imekwenda sawa.
Sawa.
Na mwishoni sasa hapa ni principle ile ile. Kapata ofa kubwa.
Yeah.
Unaelewa? Kapata ofa kubwa. Sio issue ya kumfungia vioo. Ni issue ya yeye kupata ofa kubwa na kuhitaji changamoto tofauti. Kashafanya, anataka changamoto mpya. Huwezi ukamfunga mtu mnyororo bwana, usitoke, hapana. Unaelewa? Kwa hiyo mnazungumza na mtu, mnaona kwamba sometimes kwenye hizi transfer sana hela sio kila kitu. Mimi na mifano ya wazi, sio ya Ulaya, ya hapa hapa Tanzania. Wachezaji ambao walisaini Yanga sio kwa sababu ya hela. Yaani walikuwa na ofa kubwa lakini waliamua kuchagua Yanga kwa sababu nyingine nyingine. Kwa hiyo sometimes hela sio kipaumbele kwenye negotiation. Japo tunaweza kataja hela lakini ikawa sio kipaumbele. Kwa hiyo mtu anaweza akabadilisha mazingira. Nataka niingie kwenye CV ya kufundisha ligi ya Misri. Nataka nikafundishe ligi ya Misri. Ligi ya Misri ni ligi kubwa kuliko ligi yetu ya NBC. Na hiyo ni fact, sio jambo la siasa, si ndio bwana? Nataka nikafundishe pale mimi. Kwa hiyo mtu huyo mwenye mawazo hayo hata umwekee hela zinazojaa meza hii, yeye anachotaka kuachieve kwa wakati huo ni changamoto hii ya ligi fulani. Hauwezi ukamconvince kwa hela. Kwa hiyo ilipofika mazungumzo hayo tukasema sawa, hakuna shida. Kwa hiyo tumeshukuru kwa huduma yake na tunamtakia la heri. Yanga tayari na kocha wake mpya.
Tayari. Mmeshamalizana tayari na kocha.
Yanga tayari na kocha wake mpya.
Kwa hiyo anaisajili sasa ni kocha.
Kwa nini tuna kocha mpya? Yes, kwa sababu tunaingia kipindi hapa cha kujenga timu. Ripoti ambayo tumeacha. Wewe tuna ripoti sisi, msimu tuna raha. Tuna ripoti ya Miguel Gamondi aliyotuelezea nini matatizo kipindi kile tunapigwa na Tabora. Alituelezea pale nini shida ya taasisi aliyoiona kwenye ufundi. Umeelewa? Alafu tuna ripoti ya Ramovic. Naye alituelezea bwana, timu yetu iko hivi, area to improve ni hizi, challenge ni hizi na hizi. Ukisikia ripoti jamani, niwape leo kidogo elimu. Ripoti sio kwamba mkateni Masanza msajilini Chisano. Hiyo sio ripoti. Ripoti inaweza kusema hata uwanja tunao train wa mazoezi sio mzuri, lina koni ambazo hazifai. Hiyo ndio ripoti ya technical bench. Anakuelezea vitu vyote vinavyohusisha ufundi kabla kuja kwenye kuchagua huyu akatwe huyu aongezwe. Kwa sometimes sasa mnye mkaona Yanga ina uwanja labda Avic inakuja kutrain KMC na train TRA, those are demand za technical bench. Bwana Yanga naenda kucheza mechi labda Zanzibar, nataka ni train kwenye uwanja fulani. Hiyo ni demand ya technical bench ambayo uongozi kazeni kuitekeleza. Kwa hiyo ripoti zile zipo nyingi. Kwa hiyo tukasema hapa ambako sasa ndo Julai hii imeshakuja na ligi imechelewa kuisha, maana Julai ndo inabidi mjue sasa mikataba ya wachezaji na kila kitu, mipango ya timu. Alafu baada ya hapo August pre-season ianze. Lazima kocha awepo hapa, apitie ripoti zote ajue. Na uzuri kocha wetu mpya anaifahamu Yanga. Nimezungumza naye akaniambia yaani anaifahamu vizuri Yanga.
Mmeshamkata juu kwa juu tayari. Sasa jina lako bovu unaweza kutajia hata jina la mwanzo tu.
Hadi mimi kaniambia na kujua wewe ni mzee wa masimango.
Huyu kocha ametokea hapa hapa.
Ambia nakujua ni mzee wa masimango, kwa hiyo utanisaidia kupeleka moto kwa watu. Ngambia usijali. Wewe njoo tu ushinde, mengine niachie. Kwa hiyo atapata ripoti yote, pate muda wa kutosha kupitia, ili sasa evaluation yake na yeye ituongoze sisi. Ndio maana nimetamka kauli jana na watu naona kama hawaamini. Nilikuwa namwambia ndugu yangu Hussein asubuhi, mpira wetu una uongo mwingi kiasi cha kwamba ukiongea ukweli unaonekana uongo. Mimi nimwambia watu wachezaji wetu hawajaongeza mikataba bado. Na ni ukweli, mimi ndio msemaji wa taasisi. Tetesi tutazisikia nyingi, lakini ukweli ni kwamba wachezaji waliomaliza mikataba hakuna hata mmoja aliextend.
Na Max.
Wote Maxi, Pacome, Aucho, Chama, Job, Mudathiri, wote hakuna hata mmoja aliextend.
Mudathiri.
Mtu anauliza swali, kwa hiyo mnakaa na wachezaji bora mpaka wanafika mwisho wa mikataba yao? Kaambia hilo jambo ukiwa mchambuzi it's easy kulisema.
Yeah.
January pale ungemuita mnegotiate mmalize. It's very easy kulizungumza ukiwa mchambuzi. Lakini ukiwa kiongozi, wachezaji wanajua ni muda gani wanataka kupata hela. Na hiyo ndio fact ambayo inabidi mwanze kusaidia. Yaani wanajua, unajua hiyo level ya professionalism mnayozungumza nyie, mnachambua mpira wa Europe. Hapa wanajua wachezaji exactly muda gani nakwenda kupata hela yangu.
Yeah, sure.
Mimi siwezi kusajili Januari na nina miezi mitano hapa ambayo ningeweza kusajili hapa kwa dola 100,000. Mimi nikikiwasha hapa wachezaji wanatengeneza demand. Na kiwasha hapa value yangu ya Januari itakuwa kubwa ikifika Juni.
Hapo nikupe mfano mdogo kwa kazi aliyoifanya Damaro juzi. Mwanzo buyout clause yake ilikuwa ni dola 200,000, lakini sasa hivi imepanda mpaka 500,000.
Sasa buyout clause haiwezi ikapandishwa kama shetani kaka.
Si tumekaa naye mezani.
Haijamwezi kwa mnapandisha buyout clause kama shetani.
Tumekaa naye mezani, tumemsainisha.
Nasemaje? Mchezaji apewe uhuru.
Ah.
Ah,
Mchezaji apewe
Mesha feli.
wanamtaka.
Mesha feli
uhuru.
hapo.
Mchezaji
Unakumbuka nilichokuwa nasema
Alafu
Na
anatakiwa uhuru.
asubuhi?
nimesema makusudi.
ukifika muda wa Hussein na Masanza atakuwa na swali kidogo.
Mchezaji anatakiwa uhuru kuchagua anachokitaka.
Unakumbuka nilichokuwa nasema asubuhi?
Sio tu mechi
Muscles, yani timu zinatakiwa ziwe na
Muscles.
inaisha, unaanza kumpa buyout clause.
muscles kwamba
Mchezaji anataka apewe uhuru.
Mmeshaelewa?
A relax, apate muda wa kufikiria maisha yake ya mpira, sio bana?
I got you.
Mmewafuata kwanza?
Yaani mchezaji anatakiwa apewe muda.
Wewe elewa. Wewe elewa pia anachokisema afu elewa pia anachokisema.
Mbona sisi si imeisha? Tumeacha player wanavuta pumzi kwanza.
Yule mchezaji si wa Singida. Na mimi si ndo msemaji wa Singida. Basi.
Kwa nini wanamtetea sasa?
Asimtetei, natetea wachezaji wote, sio Damara peke yake. Wachezaji wote watakuwa wapewe muda, wapewe uhuru wa
Wapewe uhuru.
Wajifikirie.
kuchagua wanachokitaka. Wewe si mechi inaisha Zanzibar unamuita njoo, mwache mtu relax, afikirie career yake.
Njoo tuna
Pamoto.
Mimi wewe unafikiri hii za mshindi wa pili hamna player anapenda kuvaa za mshindi wa kwanza?
Atathmini msimu.
Wapo wengi tu.
Najua uvivu.
Kwa hiyo mpeni player uhuru afanye maamuzi yake.
Watavaa mwakani.
Singida vipi bana, mbona kama kwa bana Irene, ukweli ni kwamba
Mnataka yeah.
Niliona tu nichomekee hiyo.
mazungumzo yanaendelea na
Yeah.
Na wachezaji.
hawa wachezaji, lakini hakuna ambaye ame extend. Demand zinakuja, na ukisikia terms and condition, hizo terms ni hela, condition ni majukumu.
Majukumu.
Terms ni hela. Yaani ukisikia bana terms yangu hapo, cha kwanza player anakwenda pale kwenye figa. Bana hapo wekeni hapo dola 500,000. Bana wekeni hapo. Sasa kwa ukubwa wa Yanga tuliofikia na mafanikio, wapinzani wetu wa kuibomoa timu wako nje na ndani. Nyie si mnaona kuna vikao vinaendelea hivi karibuni, kuna timu zinafanya vikao hivi kama wanataka kuozesha mtu hivi, vikao vingi.
Picha
Amoni. Amoni hivi.
zimetoka.
Sijui lakini ameona yani kama kuna familia fulani kuna binti anataka kuposwa hivi. Sasa wameitwa wajomba, mashangazi, kina binamu wote. Unatafuta ule mkaja, sio mkaja wa bibi ndio unatafutwa pale. Amoni. Vikao hivyo Irene, specific watu wanajadili. Hauwezi kuwa bora kwa kuwaza ubora bila kumdhoofisha mpinzani wako. Kwa hiyo watu wanajadili kwanza kuidhoofisha Yanga. Na Yanga unadhoofishaje? Chukua baadhi ya key players wao. Kwa hawa wachezaji hawa ndio nawaambia wana Yanga, hawa wachezaji tulikuwa nao hawa. Nikiwa muongo nikawaambia tumewasanyie mkayasikiza maneno yao akina Stu Fabrizio, taingia chaka.
Mlizi wa bongo.
Kesho na kesho utasikia Max hayupo, tushikane mashati. Mimi nimechagua ukweli.
Umechagua kuwa mkweli.
Hakuna mchezaji aliyeongeza mkataba so far, lakini mazungumzo yanaendelea. Wanataka hela nyingi hawa wachezaji. Na ndio pale nikarudisha wana Yanga.
Jenga tofali.
Yes. Hiyo ni kampeni ambayo tumeianzisha kwamba tofali la ubingwa. Kwamba Yanga si imefanikiwa misimu mitano msimu huu, tumechukua makombe 5 msimu huu. Nyumba yetu ibidi tuijenge tena. Na hiyo nyumba kujenga si wana Yanga wenyewe. Kwa kila mtu ibidi awe mjenzi.
Na tununue tofali Robi. Tofali linauzwa shilingi 24,000, ile kadi yako ya wanachama ndio tofali lako. Ichukua lile, maana kwenye msingi wa mafanikio ya msimu ujao unaanza kuliweka pale. Kila mtu akifanya jukumu lake. Saizi hapa kwa mfano, nimetoa mfano jana namba, tukapata matofali milioni 1. Kwa 24 ni bilioni 24. Bilioni 24 tunaweza kumchukua Pacome, tukamwambia Pacome sio wewe tu. Hata kama una wadogo zako wawili tutawasajili. Tuko more comfortable kwa sababu hela ipo. Lakini nao tupo Julai ambako ndio mwaka wa fedha wa club na ndio usajili unafanyika hapa. Mtu unakunja yani unasema Pacome inabidi abaki. Jamani, kwa aliyoyafanya Pacome hela yake tena sio ya kawaida. Yaani hivi tunavyosifiaga, unajua na sisi na wenyewe tunajiingizaga chaka. Unapomsifia mchezaji, profesa, profesa, unajua hiyo ni
Ninakaa kichwani
Ni deni hilo.
nyumba hiyo, unajipiga bastola ya mguu hapo ujue.
kwake.
Risasi ya mguu unajiweka hiyo. Maana yake akishakuwa profesa kweli, sasa profesa ile akae chini, mazungumzo yake sio mafupi.
Yeah.
Ni marefu kweli kweli. Sasa imagine Yanga tuna kapu la wachezaji wote bora ambao tulikuwa nao wanamaliza mikataba. Kwa hiyo inahitajika kiasi kikubwa cha hela kuwabakisha. Kwa hiyo inawezekana kwenye negotiation kasikia wamebakia wanne au bakia watatu, wengine wameondoka. Inawezekana kwa sababu ni issue ya fedha. Kwa mwana Yanga ukinisikia saa hizi kupitia hapa Bao la Asubuhi Bongo FM, njoo na tofali lako.
Ni hela ndo inaongea.
Tunakwenda kuzindua hiyo kampeni. Njoo na tofali lako la ubingwa, weka pale. Ukiendekeza uongo kaamini kwamba wanadanganya. Hivi kwa mfano Stephane Aziz Ki kipindi kile tunawaambia hajasaini mkataba. Tukawaambia baadaye Azizi akaichagua Yanga. Nyinyi ni waandishi mnafanya research. Azizi alibaki Yanga kwa sababu ya hela. Ni kwa tulimpa hela nyingi kuliko Mamelodi au kuliko Wydad kipindi kile. Ni kweli? Sio kweli. Sema ni kweli, sio kweli.
Hapana.
Sio kweli.
Hata Azizi kusajiliwa pia nafahamu kwamba haikuwa kwa sababu ya fedha.
Naye alisema. Umeelewa? Azizi aliextend mkataba wake Yanga sio kwa sababu ya fedha. Kwa hiyo kama wana Yanga kipindi kile tungeendelea kuamini kwamba tuna hela, Azizi angechagua asingebaki. Sasa hivi hapa kaondoka. Kisha ilikuwa hela. Anataka kucheza Club World Cup. Kwa hiyo sometimes maana kasema mkiwa mnaamini maneno ya uongo kwa nje kwamba hawa wanafanya tu siasa, wanabaki hao. Ndugu zanguni, hawa watu wanaongea maneno wanatuongezea pressure kwenye timu.
Sawa sawa.
Viongozi wanapata pressure, hao watu wanatoa madau hela, wataondoka wachezaji. Kwa hiyo nawaomba wana Yanga, tunapoendelea kusherehekea, kila mtu akumbuke tofali lake la ubingwa.
Ali, nafikiri hii kampeni inabidi je izinduliwe hapa kwenye Bao la Asubuhi.
Tutakuja kabisa hapa, wala usijali.
Sawa. Sawa. Singida tunaondoka hivi sasa kwenye kipindi. Singida tunaamini vipi pale kwamba usajili ndio unaanza ama kuna wachezaji watabaki kwa sababu tetesi ni nyingi? Umeshaona hapa timu nyingine kuna namna
Nimtaja Damaro tu hapa watu wamepanic.
kuna watu wamepanic na vitu vingine vile.
Mchezaji awe huru. Mimi nasisitiza.
Kuna namna unaona kabisa kwamba Singida msimu ujao kuna namna inabidi muongeze watu, lakini waliopo wale wazuri inabidi muwabakishe.
Na michuano ya kimataifa msimu ujao.
Muwe na muscles.
Tuna kazi katika timu ambazo zina kazi kubwa sana ya kubakisha wachezaji ni Singida. To be honest. Yani kwa aina ya wachezaji ambao tuko nao na kile ambacho wamekishowcase msimu huu, tunapata wakati mgumu sana kuwabakisha kwa sababu kuna ofa nyingi sana zinakuja. Yaani kuna madau yanafika mpaka unasema unaelewa, na mengi yanatoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo uongozi ni uimara tu. Yaani tusingekuwa imara tunapozungumza sasa hivi pengine Jonathan Sowah angesha saini klabu nyingine huko nje. Kwa sababu zinakuja ofa nyingi na watu wako tayari kutia mzigo. So ni changamoto, lakini sisi kwa sababu tumepata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa na tunataka twende tukafanye utofauti kidogo safari hii. Yaani ile mambo ya timu inaenda mechi moja mechi mbili inarudi haijakaa poa. Kwa sisi tumedhamiria kweli kwamba kimataifa tunataka twende tukafanye kazi kubwa na tufike angalau mbali. Tutakuja kueleza vizuri malengo yetu kwenye michuano ya kimataifa, lakini tutawabakiza wale ambao tutaweza kuwabakiza na tutapambana kuwabakiza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini mchezaji ama kiongozi yote kwenye timu sio mfungwa kama alivyokuwa anatumia mfano huu awali. Kuna mikataba. Kwa hiyo kuna mikataba, kuna muda mkataba hata kama hujapenda, lakini inafikia hatua mtu anafuata masharti ya mkataba anaweza kuvunja. Lakini sisi kwa Singida ni ngumu sana kwa mchezaji kuvunjiwa mkataba kwa aina ya mkataba ambao tumeingia nao. Lakini pili, sisi wachezaji wetu bwana hawaimalizi mikataba. Wachezaji wetu bado wana muda wa kutosha. Wiki tumewasajili kwa mikataba ya miaka 3, miaka 2, na ndio kwanza msimu wao wa kwanza. Kwa hiyo bado tuko safe kwa wachezaji wetu kimkataba. Na dhamira yetu ni kufanya kuwabakiza, lakini pia kama kutakuwa na Sababu sasa hivi kinachofanyika, unajua msimu umeshaisha.
Yeah.
Kinachofanyika sasa hivi ni kupitia hizi ripoti za kiufundi, ripoti mbalimbali ambazo zimewasilishwa kwenye ofisi ya mtendaji mkuu. Kuna mapendekezo mule yapo ya usajili yakiwemo. Kwa hiyo nadhani ikishafanywa kazi tutakuwa tunafahamu tunaendaje msimu unaofuata.
Sawa sawa. Mimi nawashukuru sana. Tukutane tarehe 7 mwezi wa 7, na mimi nitakuwepo na Bao la Asubuhi tutakuwepo.
Utakusema nini Wasafi? Mimi mwenzenu nyinyi vile ni vile hamjui tu.
Basi jambo litakuwa kubwa pale Kilimanjaro.
Karibuni sana bwana Bongo FM, na tutafurahi sana tukiwaona pale.
Niwashukuru sana. Sasa.
Bwana Ali, sisi tunasafiri leo.
Sawa.
Kamati yetu inatangulia leo jioni kwa sababu kesho tuna kikao na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Nurdin Babu. Kwa hiyo tutatangulia leo na baadhi ya vyombo vya habari kutoka hapa Dar es Salaam. Sasa mratibu, bahati mbaya hatukuja naye mratibu wa safari Gift Macha, lakini kama mko tayari naweza tukaangalia kama kuna kanafasi pale tukaondoka na baadhi ya
Sawa.
Kwanza Bongo FM tunaomba sana ushirikiano kwenye kuripoti hili jambo.
Sawa.
Tunaomba sana ushirikiano kwa sababu
Mkurugenzi kwa nini haji? Mkurugenzi si yupo ofisini?
Bado hajafika.
Bado.
Hajafika.
mripotie hili jambo jamani.
Okay.
Mripotie hili jambo, taarifa zifike, watu wajue kule kuna jambo, lakini pia siku ya tukio lenyewe mripoti.
Yeah. Sawa.
Na hatuna cha kuwalipa, atawalipa Mungu kwa wema mtakaoutenda.
Sawa. Sawa.
Bana, asanteni sana.
Unajua kama mna zile issue za promo tunaweza kuzicheza sisi kwenye vipindi vyetu.
Tunashukuru sana. Yeah.
Sawa basi inshallah.
Tutawasiliana zaidi ili kupata update nyingi zaidi, lakini pia tukiwa tunapata vitu ambavyo vinaendelea huko. Nawashukuru sana mliokuwa na sisi toka saa 12 asubuhi ya leo. Hili ni Bao la Asubuhi ambalo limebaki mpaka muda wa Power Bank. Ni muda wa Power Bank. Wewe ambaye umekuwa ukisikiliza Bao la Asubuhi, baki hapa hapa wakati huu wa Power Bank ambapo Lambert atakuwepo hapa na wengine wote ambao wako hapa ndani ya Power Bank watakuwepo hapa kukujulisha. Irene Kilango, Chisano, Nashon na pamoja na Cheo Lugendo, asubuhi njema kwako.
90.0 Dar es Salaam, burudani ilipoweka makao. Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria,